Katika awamu hii ya tano, amezungumza hapa kaimu mkurugenzi mtendaji, mtaona rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anavyosisitiza uwajibikaji katika maeneo yetu ya kazi unaoendana sambamba na uadilifu. Sasa kitendo cha kuwa na kongamano hili maana yake ni kuwajenga katika kutekeleza majukumu yenu, lakini pia kuwafanya kuwa waadilifu. Na kitendo cha nyinyi kuja hapa, tumekuwa na mazoea katika maeneo yetu ya kazi. Utakuta ukisimama mkuu wa mkoa unaambiwa huyu ndio mwakilishi wa rais. Wakisimama wakuu wa wilaya unaambiwa hawa ndio wawakilishi wa rais. Kwa uhalisia ukiona hivyo ni kweli, lakini nataka niwaambie wataalamu wenzangu katika swala hili la ununuzi na ugavi na wataalamu wengine, sisi wote tulioko hapa ni wawakilishi wa rais. Sisi wote tulioko hapa ni wawakilishi wa rais katika maeneo yetu, kwa sababu unapokuwa unatekeleza wajibu wako na ikatokea ukafanya ndivyo sivyo, watu wanaoona hawawezi kukutazama sana wewe, wanayemtazama ni yule aliyekuweka pale. Huyo ndo anayemtazama. Kwa mfano wewe uko halmashauri pale ya wilaya, ukafanya ndivyo sivyo katika swala zima la manunuzi, na mradi ambao ulikuwa unasimamiwa ukaenda vibaya, watu hawatakuchukia wewe, watamchukia yule aliyekuweka pale ambaye ni serikali. Lakini unakwenda mbele zaidi, hiyo serikali inaongozwa na nani? Maana yake inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wanajenga chuki kwa Mheshimiwa Rais, lakini wanakwenda mbali zaidi, huyu rais ametokana na nini? Rais ametokana na Chama cha Mapinduzi. Maana yake na watu wanakichukia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kosa lako wewe moja unaufanya mfumo mzima unachukiwa na wananchi. Kwa hiyo tuelewe kabisa, tunapokuwa tunatekeleza wajibu wetu huu kama wataalamu, tujue kabisa tunamwakilisha rais katika utekelezaji wetu, tusijione kama sisi. Kwa hiyo swala la kuona kwamba makosa yako wewe mtu mmoja yatachukuliwa kama yako, yanachukuliwa kwa mfumo wote. Na kitendo hiki ambacho bodi inakifanya ni maelekezo ya serikali kuhakikisha kwamba watumishi wote wa serikali, hata wale wanaohudumia wananchi, waelewe kabisa kwamba wana wajibu mkubwa wa kuwakilisha malengo yanayotakiwa na serikali yafanyike. Kwa upande wa kisiasa, utendaji wenu katika maeneo ya kazi ambao wengi wenu unakwenda sambamba na kusimamia miradi, ununuzi wa vifaa ambavyo vinajenga miradi, miradi hii ambayo inakuwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Unapofanya vizuri na kufanikisha utekelezaji mzuri wa ile miradi, maana yake unatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo, vile vile nyinyi mkiwa kama wataalamu wa ununuzi na ugavi, mnapokuwa mnatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, nyinyi ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Sasa nimeona niyaseme haya ili muone wajibu mkubwa mlionao kwa taifa, wajibu mkubwa mlionao kwa wananchi, kwa sababu wengi wenu, karibuni wote, fedha hizi ambazo zinazungumzwa leo katika kununua ni kodi ya wananchi, ni fedha za wananchi. Lakini hata kama zikiwa ni fedha za misaada kutoka nje, zinaletwa kwa niaba ya wananchi wa Tanzania na zinaletwa kwa sababu ya mahusiano mazuri ya nchi ya Tanzania na nchi zilizoko nje ya nchi. Kwa hiyo hata wewe vile vile afisa ununuzi na ugavi, na ndio maana yupo kamishna kutoka Wizara ya Fedha kuja kuwa shuhuda hapa, Zikaletwa fedha kutoka nje, manunuzi yake yakafanyika vibaya, walioleta zile fedha wakanung'unika, maana yake unaharibu hata uhusiano wa nchi na nchi. Kwa hiyo nyie vile vile ni mabalozi wa Tanzania katika kutekeleza miradi inayoletwa kufadhiliwa na nchi na nchi za nje. Unaweza ukaona jambo dogo lakini ukaharibu mahusiano ya nchi kwa kutokusimamia kanuni na taratibu za ununuzi na ugavi. Kwa hiyo kongamano hili naliona kabisa ni kwamba linawajenga katika maeneo yote matatu: utendaji wa kazi, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini na ujenzi wa mahusiano ya nchi yetu ya Tanzania na nchi za nje ambazo kwa wakati fulani wanakuwa ni wafadhili wa miradi yetu ambayo nyinyi mnaisimamia katika swala zima la manunuzi. Ni ukweli usiopingika kuwa fani ya ununuzi na ugavi inalo jukumu kubwa sana katika kukua kwa uchumi wa viwanda. Hii inatokana na mchango wa wataalamu wa ununuzi na ugavi katika upatikanaji wa vifaa na malighafi zinazotumika katika viwanda vidogo vidogo, viwanda vya kati, hata viwanda vikubwa. Tunahitaji wataalamu watakaokuwa wanafanya ununuzi na kutunza vifaa na malighafi za viwanda wawe ni wale ambao wamebobea na kuwa na sifa stahiki. Tunahitaji pia wataalamu hawa ambao ni nyinyi, pamoja na kuwa na sifa stahiki, lakini vile vile mwe ni watu wenye nidhamu ya kazi. Pamoja na nidhamu ya kazi, lakini maadili na uzalendo wa kulipenda taifa letu, pamoja na kuwa mmetimiza vigezo vyote vilivyowekwa kisheria za kufanya kazi hiyo hapa nchini.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama sote tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameweka bayana dhamira yake ya kuhakikishia kwamba Tanzania inakuwa nchi yenye maendeleo kwa miaka hii ya uongozi wake, na mifano tumeweza kuiona: uanzishwaji wa viwanda kwa kasi, upatikanaji wa huduma za afya kirahisi, uboreshaji wa huduma za elimu na mambo mengi mazuri ambayo serikali yetu imeifanya. Hivyo ni jukumu la kila mmoja kufanya kazi kwa bidii na kuzingatia maadili ili tuweze kuifikisha nchi
Yetu kwenye maendeleo yaliyo kwenye maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais ana maono nayo kwa ajili ya Watanzania.